Ushai kusikia ile story kuwa pale Ngorongoro Crater eti ile safina ya Nuhu ndo ilipotua?
Ah, hiyo story sijasikia.
Ipo hiyo.
Kweli?
Eh, wanaongeaga. Lakini pia umesahau kutaja kwenye rasilimali wanyamapori.
Yes. Ah, nitaja ile wildebeest migration nilitaja.
Ah, sikusikia basi, nilikuwa nadhani nilikuwa napanga vitu.
Ile nyumbu nini? Ah, okay.
Leo nimeshindwa kumultitask.
Asante sana.
Nilihama.
Ulihama by the way.
Yeah, so na hiyo pia ipo.
Yeah. Flora and fauna. Hata kwani Serengeti uzuri wake ni nini? Yaani kwamba why, kwa nini ni maajabu? It's the endless plains.
Ni maajabu.
Ni maajabu. Tuna kila kitu.
Vyura wa Kihansi.
Unaona sasa?
Tena hapa tunaongelea vitu ambavyo viko exclusive. Kama kwa mfano umetaja Tanzanite, umetaja the wildebeest migration, kuna migration, kuna hiyo issue ya nani?
Unique. Yes. Yes.
Vyura wa Kihansi, alafu kuna issue hiyo ya Papapotwe. Yaani ambao hukutani navyo kokote.
Yes.
Mount Kilimanjaro.
You know Mount Kilimanjaro for me, I'll be very honest. Na hisi tunaibrand vibaya.
Kivipi?
Yani Kilimanjaro is actually the highest mountain in the world, freestanding. Sawa? Freestanding. Wengine ni range. Yaani ni kama kuchukua shotgun na kuchukua sniper bullet. Ile ni moja imekaa hivi. Ile shotgun ile ni kwamba yani umechagua kati ya nyingi, hii ndio umepiga. Kwa hiyo sisi hapa branding,
Hizo zingine zinakuwa na planes pembeni. Yaani inakuwa haipo yenyewe kama yenyewe shwa.
yes. Thank you very much. Yani ni kama Rift Valley hapa, useme unachagua moja kati ya hizo peaks, useme hii hapa ndio kubwa zaidi.
Okay. Okay.
Sawa? Yani sisi hapa I think we tuna so many advantages. Sasa wewe ambao unasikiliza sasa hivi na wewe unatamani kusema hizi rasilimali zetu tunazifaidi vipi?